Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache. Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio, ako na chance kubwa sana, na sio moja mbili, chance tatu ambazo akitumia moja yazo vizuri anaweza maliza career yake vizuri sana kama kiongozi bora sana Kenya, Afrika na duniani mzima. Lakini kama kawaida, mtaka vyote hukosa vyote. Chance ya kwanza, kabla sijaendelea, please subscribe, like and share ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupopi na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Jambo la kwanza kabisa ni kuwa chairman wa kule AU, yani Afrika mzima, kuwa kama president wa Afrika. Yeye ndiye atakuwa anazungumzia Afrika, akizungumzia dunia, anatuzungumzia pale Afrika mzima. Chance kubwa sana akiweza kuishika, hata kama iko na vizuizi ambavyo vimeanza kutokelezea, kama ile moja ya kwamba hajahitimu kimasomo. Lakini hiyo hainishtui sana kwa sababu ni watu wangapi sana tumesikia wamenyamaza chini ya maji, lakini unastukia wako na ile doctorate kwa jambo fulani ambalo hatukuwa tunajua. Mtu kama William Samoei Ruto hatukuwa tunajua anasoma. Binvu ndio huyo, ni Daktari William Samoei Ruto. Ndio huyo mtu kama Babu Owino alienda tu Benin, kurudi airport analakiwa atie ni daktari. So we never know. Tulionanga Sakaja akiweza kufungiliwa pale Nairobi ati hajasoma. Alienda tu Uganda kidogo, kurudi ndio huyo ako sawa na akakubalishwa kuwa governor na akachaguliwa, sasa ni governor. So mimi sioni ikiwa tishio kubwa sana. Tulimuona amefika pale Germany, so sasa anatembea hapa na pale, we never know ni nini amekuja nacho. So mpaka saa hii hatujajua kwamba kama atahitimu ama hajahitimu ama kuna jambo fulani ambalo sisi hatujui. So hiyo ni chance kubwa sana akiweza kuipata ama akiweza kupursue. Chance ya pili ni ile kuwa president 2027 nchini Kenya, na hiyo chance bado iko open. Raila Amolo Odinga, kinara wa Azimio, opposition leader, bado hajatangaza ni nani ambaye atakuwa mrithi wake. So Kalonzo Musyoka hajatajwa, ambaye watu wengi wanaogojea. Hakuna mtu hata kina Oparanya, hakuna mtu yeyote ambaye tunaweza sema saa hii ati yeye ndio kinara wa Azimio. So kinara mkubwa wa Azimio ama chairman wao ama kiongozi ambao tunaogojea 2027, bado niko na nguvu sana za kusema ya kwamba Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye anahitajika pale 2027 kumenyana na William Samoei Ruto. Kama sio yeye hakuna mwingine. Kalonzo Musyoka tulisema ni boga, mpaka saa hii hajaanza na haja endorsiwa. Hebu imagine, hajatajwa palipopote, na pahali ambapo alienda kutajwa kidogo baada ya 48 hours, kama kule Kisumu wakiwa katika birthday ya Oburu Odinga, nduguye Raila Amolo Odinga. After 42, 48 hours Raila Amolo Odinga alikanusha ile sentensi akasema ya kwamba hakusema ya kwamba Azimio, Kalonzo Musyoka ati atakuwa mpeperushaji wa bendera ya Azimio katika uchaguzi wa 2027. So ni kumaanisha ya kwamba mambo ni ngumu. Amesema kila mtu anaweza kuwa, huyu anaweza kuwa. Hizo tu ni siasa na ni mambo za kuficha na kucheza na wakati, because hajui kama anaenda AU, hajui kama atachaguliwa. Hata sahii akikubalishwa bado kuna ule kumenyana. Kuna watu kama Kikwete. Kikwete anataka hiyo kiti, aliyekuwa rais wa Tanzania. Na tumesikia Samia Suluhu ambaye ni president sahi wa kule Tanzania amesema ya kwamba ana push kabisa Kikwete akuwe ati ni mmoja ambao wataenda kugombania hicho kiti cha AU. Tumemuona Uhuru Muigai Kenyatta akifika pale, maybe niende kwenda kushawishi Samia Suluhu ya kwamba aweze kumchagua Raila Amolo Odinga. Tumeona Uhuru Muigai Kenyatta akifika mpaka kwa Museveni, na si mara moja, mbili, tatu, maybe ni kwenda tu kupiga debe. Hapa lazima uweze kujitetea, lazima utetee mwenzako, lazima ufanye campaign, kwa sababu Museveni kuongea ukweli na Azimio la Umoja hawaelewani. Azimio la Umoja, mnakumbuka Junet akitusi Museveni akisema yeye ni dikteta. Mumeona Azimio la Umoja likihost akina Bob Wine. Bob Wine anaitwa Bob Wine, ambao ni wapinzani wakubwa sana wa Museveni kule Uganda, na wanawahost huku, wanaenda pamoja, wanafanya rallies pamoja. So ni kinyume na mapenzi ya president ambaye ni wa Uganda. So mambo kule bado ni ngumu. Hapa Kenya, Raila Amolo Odinga bado hajapeana position yake ya kwamba hatawania kiti cha president 2027. Mambo ni bado.
Jambo la tatu siwezi sahau, ambalo bado ni chance kubwa sana, ni hii ya opposition leader in Kenya, ambayo suna huenda maybe ikakamilishwa. Saa hii imepingwa kidogo, bipartisan talk imeshanyamazishwa kidogo, lakini you never know kama itaendelezwa, na hiyo itakuwa ni chance ingine bado kubwa sana Raila Amolo Odinga kuwa official opposition leader ambaye ako na ofisi pale kwa parliament, atapatiwa kitita cha pesa, so atafundiwa na government kurun shughuli zake. Atapatiwa ofisi pale kwa parliament, so na atapatiwa nguvu na mamlaka moja mbili tatu, kama moja ni ile intelligent report kulingana na mapenzi yao ambavyo walikuwa wanataka. Yani atakuwa anajua the state of nation, venye kunaendelea, atakuwa anajua yani kama deep state, yani atakuwa ndani. So atapatiwa pesa, atapatiwa naibu wake, ni kitita, yani sio ofisi tu. Hiyo kitu ikiivana kwa Raila Amolo Odinga ni chance moja kubwa sana. Lakini kupiganishia hizi vitu zote tatu at once, hapo ndio naona kuna shida kubwa sana, haitawezekana because kuna mambo fulani ambayo yanahitajika kama maandamano, kupush government, lazima push government in one way or another. Lakini kwa sasa either anyamaze ili aweze kupatiwa baraka na William Samoei Ruto kuenda kule EU, ama anyamaze ndio bipartisan talk ivane. Jambo tu ambalo hafai kunyamaza, lakini iko sure ni kuamua ya kwamba 2027 atakuwa rais. Hiyo chance ndio mimi naona ambayo ni chance ya pili, naona ikiwa murwa kabisa. So jambo lolote ama cheo lolote nchini Kenya si kitu ya kupeanwa. Lazima aweze kufightia. Na Raila Amolo Odinga anajulikana, sitaki kutumia, tumesema tuwe fair hapa hivi, hakuna story ya kutumia ati conmanship, ni ujanja zake. Anajua through maandamano milango hufunguka. Anajua through maandamano kuweka government on toes, ku make sure ana pressure government, milango inafunguka because hakuna shughuli za kiserikali zinaweza endelea kama kuna maandamano. Hata international community haziwezi kuja Kenya, hakuna wawekezaji ambao wanaweza kuja Kenya, na Wakenya wenyewe tunaathirika kukiwa na maandamano. So hata afadhali saa hii ni kugumu, lakini mtu anajaribu kutoka nje, anaenda kutafuta kitu ambacho anaweza pata. Jambo lingine ni hiyo possible talks, yani anajua kudeal, anajua kustrike deals. Raila Amolo Odinga ako kwa historia kwamba ni mwanasiasa ambaye anajua kuongea, so sio kupigana tu, anajua bado kunyenyekea ili apate kenye anapata, hata kama anadoji wengine. Yeye anajulikana na handshake, anajulikana na mkate nusu, anajulikana na bypass and talk. Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye anajulikana anytime anaweza strike goal yote ama deal yote bila au wengine, na ni yeye peke yake, na akienda ameenda. Na ndio muamini hata hii ya kwenda AU, anaenda AU lakini ameacha Azimio ikiwa wazi. Huenda ataenda bila hata kusema ni Kalonzo Musyoka, ataenda atasema kwamba tu nimewaachia mchaguane, mwenye atachaguliwa huyo ndio kiongozi. So Raila Amolo Odinga ni kiongozi ambaye anacheza kama yeye, hana shida, ni wisdom zake anacheza, because kama mnakubali kuchezeshwa ngoma fulani lazima sasa mkuwe mcheze. Kalonzo Musyoka amechezeshwa mara ya kwanza, ya pili, sasa ni ya tatu, lakini bado anataka kucheza hiyo ngoma. Ako na haki yake as long as Kenya tuko na amani. Haya tu ni maoni yangu, kama uko na maoni mengine tofauti ambayo unaweza sema kwamba Raila Amolo Odinga si kiongozi ambaye anatumia wisdom, please comment, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na duniani mzima bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.